Washa, washa, washa. Haya, washa moto rao, washa moto rao. Hiyo mizimu ya ukoo, acha nyamaze kimya. Ile mizimu ya kifamilia, acha nyamaze kimya. Zile roho za mababu zilizoinuliwa mwisho wa mwaka huu, zinazodai damu, zinazodai kafara, acha zinyamaze kimya. Washa, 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 washa moto, washa moto, washa moto. Omba, washa, washa zile roho za wafu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, roho za marehemu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, acha ziangamie, acha ziangamie, acha ziteketee, acha ziangamie. Omba, washa moto, omba, washa moto wewe, omba, washa moto. Ulimwengu wa roho, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiukoo zinazodai kafara, zinazodai damu, zinazodai matambiko, zinazodai ibada za mila, zinazodai kafara, zinazodai damu, damu, damu. Omba, vunja sasa, vunja, omba, vunja, vunja, napasua ile mauti, ile mauti inayotembea ndani ya familia, mauti inayotembea ndani ya ukoo, inayotembea kwa watoto wako, inayotembea kwa mume wako, inayotembea kwenye ndoa yako. Ama vunja sasa, ama vunja sasa, ama vunja sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha ziharibiwe, acha zibomolewe, acha zipondwe, acha ziangamie, acha ziangamie. Omba, ponda, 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 omba, ponda, ponda. Hapana, bado sijakuelewa. Right, ungekuwa na hasira kama mimi, usingeomba namna hiyo. Ongeza hasira, ponda, ponda. Bwana anasema wivu wangu utanila. Naona wivu wa Bwana unawara maadui zako, unawaangamiza maadui zako, wanapondwa, wanapondwa. Umetenda mambo makubwa. Roho mamlaka tukuze, roho mamlaka uabudiwe. Tunakuabudu peke yako Shama, tunakuabudu peke yako Mtakatifu. Asante kwa sababu tumekuona ukiwaangusha maadui zetu. Asante kwa sababu tumekuona ukiangusha mamlaka zao, ukiangusha nguvu zao. Zile nguvu za waovu umeziangusha chini, zile nguvu za maadui umeziangusha chini. Wewe uweza, ninakutukuza peke yako. Asante Mungu wa Israeli, unayetenda mambo makuu, unayetenda mambo ya ajabu, unayetenda miujiza mtakatifu, unayetenda maajabu namna hiyo. Wewe uweza uabudiwe, wewe mamlaka utukuzwe peke yako. Tunakutukuza Shama, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza kwa mapendo yako, tunakutukuza kwa rehema zako. Asante mtakatifu wa takatifu, asante Mungu wa Israeli, asante Mungu unayemiliki na kutawala. Wewe uweza utukuzwe peke yako, Roho utukuzwe peke yako. Tunasema ni asante Bwana, asante Bwana wa vita, asante Bwana wa majeshi, asante mtakatifu wa Israeli. Asante niko ambaye niko, asante Jehova Nisi, asante Jehova Shama, asante Jehova Adonai, asante mwanzo na mwisho, asante uliye Alfa na Omega, asante uliye mtakatifu, unayejua mwanzo wetu wa mwisho wetu. Wewe uweza, tunakuazimisha. Wewe uweza, tunakuabudu, tunakuabudu patakatifu pako, tunatamka neno la shukrani. Asante Bwana kwa yote tuliyoyapitia, asante kwa mapito uliruhusu tuyapitie kwa sababu ulijua tunayaweza. Wewe uweza uabudiwe peke yako, wewe mamlaka uze peke yako. Tunakutukuza Shama, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza Elikibo, tunakutukuza Mungu wa Israeli. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mtakatifu. Yesu wa Israeli, tunakushukuru. Umetulinda Bwana, umetuepusha na ajali, umetuepusha na hatari, umetuepusha na yale mashambulizi, mashambulizi ya alasiri, mashambulizi ya azuri, mashambulizi ya wakati wa giza. Wewe uweza, umeendelea kuwa mwema, umeendelea kuwa mwaminifu kwetu Bwana, umeendelea kuwa mtakatifu kwetu Mfalme. Wewe uweza, utukuzwe milele, uabudiwe milele Bwana. Uliyesema japokuwa mwanzo wako ukawa ni mdogo, Kama punje ya haradali, lakini mwisho wako utatukuka. Wewe uweza, tunasema ni asante hata kwa mwanzo Bwana umeendelea kuwa mwema, hujatupungukia. Asante Bwana mabwana, asante Mtakatifu wa Israeli, asante Yesu wa mbinguni, asante kwa sababu unatenda, asante kwa sababu unaonekana, asante kwa sababu unaishi milele, asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Roho uweza, tunakushukuru. Roho uweza, tunakuabudu, tunasema ni asante Bwana wa vita, tunasema ni asante Mtakatifu, tunasema ni asante Jehova Shama, asante Jehova Adonai, asante Jehova Nisi. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mtakatifu. Tuseme nini tena Bwana? Tunainua mikono yetu juu, ni ishara ya kusalenda mbele zako. Tunasalenda mbele zako Mtakatifu, tunasalenda mbele zako Mungu wa Israeli, tunasalenda mbele zako, tunakuazimisha, tunasalenda mbele zako, tunakutukuza, tunasalenda mbele zako, tunakuabudu. Tunaambatana na wale wazee 24 wanaotupa taji zao mbele zako, wanaoinama mbele zako Mungu, wanaosema unastahili wewe, hakika unastahili Mtakatifu, hakika unastahili mwaminifu, hakika unastahili Mungu wa Israeli, hakika unastahili Mungu unayetenda, hakika unastahili Mungu unayeokoa. Tumeona ukituokoa Bwana. Kuna wakati ulituokoa na ajali, kuna wakati ulituokoa na hatari, kuna wakati adui alituma magonjwa kwetu ili aweze kutuangamiza. Alituma dhoruba katika familia, akatuma dhoruba katika ndoa, akatuma dhoruba katika ukoo, lakini ulisimama Roho uweza. Tunakutukuza peke yako Shama, tunalihimidi jina lako Mungu wa Israeli, tunalihimidi jina lako Mtakatifu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, anayestahili kuabudiwa ni wewe, anayestahili kutukuzwa ni wewe. Endelea kumwambia asante, asante, asante. Endelea kutamka tu asante. Tamka asante katika shida ulionayo, utaona kuna uponyaji unaingia. Tamka asante katika magonjwa ulionayo, utaona kuna ufungulivu unaingia. Tamka asante kwa ulionayo, utaona mapito yale yanaanza kugoa yenyewe, yanaanza kuachia yenyewe, yanaanza kutoweka yenyewe. Endelea kumwambia mwenye uwezo asante, asante Bwana mabwana, umeruhusu tupite kwenye moto ili tupime kama sisi ni dhahabu. Umeruhusu tupite kwenye maji mengi, umeruhusu Bwana mabwana, ni wewe uliyeruhusu. Roho uweza, tunakutukuza. Roho mamlaka, tunakuazimisha, tunanyenyekea mbele zako, tunakuomba iachilie damu yako ya Pasaka, iachilie damu yako ya agape sasa, iachilie damu yako ninayo mema, inayonena mema, inayotakasa. Endelea kumwambia mwenye uweza, ninaomba, ninaomba nitakase, omba utakase mbele za Bwana. Nyenyekea mbele zake, anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni matendo ya uovu yaliyoko ndani ya miili yenu, yaliyoko ndani ya nafsi zenu. Endelea kunyosha mikono yako juu, mwambie mwenye uweza, ninakuomba, ninaomba nitakase Bwana, ninaomba nisafishe mwenye uweza. Nimekuja ndani mwako nikiwa najisi, nimekuja madhabahuni mwako nikiwa mchafu, nimekuja madhabahuni mwako nikiwa ni mtu najisi. Bwana Roho uweza, ninakuomba iachilie, iachilie ile damu yako takatifu sasa, iachilie ile damu yako ninaomba. Endelea kuomba, jitakaze, paza sauti yako. Endelea kumwambia Mtakatifu wa Israeli, ninaomba nitakase sasa. Endelea kumwambia Mungu mwenye uweza, ninaomba nitakase Bwana. Hayatakase mawazo yako, yale mawazo mabaya uliyowaza. Kuna wakati ulijiwazia mabaya, kuna wakati ulijinenea mabaya, kuna wakati uliwazia familia yako mabaya, ulimwazia mume wako mabaya, ulijiwazia mabaya. Mwambie mwenye uweza, ninakuomba, ninaomba nitakase kwa damu yako, ninaomba nisafishe kwa damu yako, ninaomba nioshe kwa damu yako. Iachilie damu yako takatifu sasa, ikapite ndani ya familia yako, maovu yaliyonifunga, yale maovu ya kifamilia, ile familia ya upande wa baba, ile familia ya upande wa mama. Roho uweza, ninakuomba achilia damu yako takatifu. Tunaomba rehema zako ziwe juu yetu, yale mashtaka yaliyoinuliwa Yale mashtaka yaliyoinuliwa na maadui, yaliyoinuliwa na watesi, Roho uweza, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ukanitakase kwa damu yako mtakatifu. Yale maovu niliyotenda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu, Roho mamlaka, ninaomba chini ya rehema zako ukatutakase kwa damu yako Bwana, ukatusafishe kwa damu yako Mungu wa Israeli, ukatuoshe kwa damu yako mtakatifu. Tunaomba tutakase Bwana, takasa malango ya familia, takasa malango ya familia, takasa malango ya mwaka huu, takasa malango ya mwisho wa mwaka. Tunaomba ukatutakase mwenye uweza, ukaondoa yale maovu yaliyomo kwenye mikono yetu. Kuna wakati mikono yetu ilipokea rushwa, kuna wakati miguu yetu ilikimbilia tamaa, ilikimbilia njia zisizokupendeza wewe. Roho mamlaka, ninakuomba, ninaomba iruhusu damu yako takatifu, ninaomba iruhusu damu yako nena mema, ikanene mema ndani yetu sasa, ikatutakase kwa rehema zako, ikatusafishe kwa rehema zako, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe kamata moyo wako, mkono wako mmoja inua juu kabisa, sema e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninawatangazia msamaha wale wote walionikosea, nawatangazia msamaha wale wote walioniumiza moyo wangu, walionijeruhi moyo wangu. Sema ninawatoa ndani ya moyo wangu. Sema e Bwana Yesu, nawatangazia msamaha, iwe ni mume ninamsamehe, iwe ni watoto ninawasamehe, iwe ni mke ninamsamehe. Sema e Bwana Yesu, yeyote yule aliyeniletea maneno mabaya yakanijeruhi, yakaniumiza moyo, yakauinamisha moyo wangu, sema e Bwana, ninatangaza msamaha kwa maadui zangu wote wanaoniombea mabaya, wanaonikasirikia, wanaonichukia, wanaoninenea mabaya kwa siri. Sema ninawasamehe wale wote wanaoniroga, wanaoniendea kwa waganga ili kuniroga, ili kunifunga. Sema natangaza msamaha. Haya, endelea kuomba, utangazie msamaha maadui zako. Endelea kutamka mbele za Bwana, usinyamaze kimya. Ukamate moyo wako, mwambie Bwana, ninawasamehe, ninawatoa ndani ya moyo wangu wale wote walionikwaza, wale wote walioniumiza, wale wote walionijeruhi. Endelea kuomba, tangaza msamaha. Endelea kuwatangazia msamaha, usinyamaze kimya. Awe ni mume, kuna wakati alinena maneno mabaya, akanena maneno ukasema sitakuja kusahau, ukasema sitakuja kusamehe. Endelea kuomba, mwambie mwenye uweza, ninakuomba, ninaomba utawale peke yako. Umesema uko mlangoni unabisha hodi, utakayefungua moyo wake utaingia. Roho wa uweza, ninaomba takasa moyo wangu. Moyo wangu umebeba mambo mabaya, moyo wangu umejawa na hasira, moyo wangu umejawa na uchungu, moyo wangu umejawa na maumivu, moyo wangu umejawa na huzuni kwa yale ninayoyapitia. Ninaomba ganga, ganga, ganga. Umesema wewe ni mganga moyo. Ninaomba ganga moyo wangu mtakatifu, ninaomba ganga moyo wangu. Moyo wangu umeinama na mimina machozi, unabubujisha machozi ndani yangu. Wale niliowategemea watanisaidia, wote wamegeuka na kunisaliti. Wale wote niliokuwa nao njia moja wameniasi, mwenye uweza, wamegeuka, wameungana na watesi wangu, wameungana na maadui zangu. Umebaki peke yako, Roho wa uweza, umebaki peke yako Mungu wa Israeli. Ninaomba nitakase moyo wangu, ninaomba ondoa makunyanzi ndani ya moyo, ondoa maovu ndani ya moyo, ondoa giza ndani ya moyo, ondoa hasira ndani ya moyo, ondoa visasi ndani ya moyo, ondoa chuki ndani ya moyo, ondoa matendo mabaya yaliyofunga mioyo yetu. Roho wa uweza, ninaomba achilia uponyaji ndani ya moyo wetu, ukatutakase kwa rehema zako. Endelea kuomba, tangaza, tangaza, tangaza msamaha. Endelea tu kumwambia Mtakatifu ninasamehe. Endelea kumwambia Mungu wa Israeli ninasamehe. Mwambie mwenye uweza ninasamehe. Ninawasamehe wale wote walionikosea. Endelea kuwatangazia msamaha.
Awe ni adui wa ndani ya familia, awe ni adui wa nje ya familia. Endelea kuomba wewe, tangaza msamaha, wewe tangaza msamaha mahali ulipo. Unapowatangazia msamaha, ndipo ambapo unachochea makaa ya moto kwenye vichwa vyao, ndipo ambapo unachochea makaa ya moto kwenye mioyo yao. Endelea kuwatangazia msamaha wale wote wanaokuinda, wale wote wanaokushambulia, wale wote wanaokuzuia, wasiotaka uendelee. Mwambie mwenye uwezo, ninawasamehe. Awe ni ndugu wa familia, awe ni ndugu wa ndani ya familia, upande wa baba, upande wa mama. Endelea kuomba, tangaza, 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 tangaza msamaha, tangaza msamaha. Ninaona kisasi kinapita, ninaona kisasi kinapita. Ghadhabu ya Bwana inawafurikia. Unapomwambia Bwana ninawasamehe na kuwaachilia na kuwatoa ndani ya moyo, ndipo Bwana anapata nafasi ya kulipa kisasi, maana anasema kisasi ni chake yeye. Mwambie mwenye uwezo ninawasamehe, mwambie mwenye uwezo ninawaachilia, ninawatoa ndani ya moyo wangu, ninawaachilia sasa, ninawatoa sasa. Utawale peke yako Bwana. Endelea kumwambia Bwana ninakuomba atawale ndani ya moyo wako. Mwalike Roho Mtakatifu sasa atawale na kutamalaki ndani ya moyo. Mwambie mwenye uwezo, tawala, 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 atawale moyo wako, atawale moyo wako. Umekuwa ni mtu unayewaza shida, umekuwa ni mtu unayewaza magumu, umekuwa ni mtu unayewaza changamoto zako, umekuwa ni mtu unayewaza mapito yako. Mwambie moyo Bwana, ninakuomba ujae ndani ya moyo wangu, nikuwaze wewe peke yako, nikuwaze peke yako Mtakatifu. Endelea kumwambia Bwana, ninaomba, ninaomba, jaa, jaa, jaa. Endelea kuomba ujazo, ujazo, ujazo. Acha Roho wa Bwana akujaze leo, acha Roho Mtakatifu akujaze leo, aujaze moyo wako kweli yake, aujaze moyo wake haki yake. Mwambie Bwana, ninaomba nijaze, nijaze. Acha Bwana akujaze leo, akujaze kibali kipya, akujaze upako mpya, akujaze utukufu mpya, akujaze nguvu mpya, akujaze uweza mpya. Mwambie mwenye uweza, ninaomba nijaze, unijaze Roho wako mwema. Omba ujazo wa Roho wa Bwana, omba ujazo wa Roho Mtakatifu sasa. Acha Roho wa uweza akujaze, acha Roho wa mamlaka akujaze, akujaze, akujaze. Omba ujazo, omba ujazo. Hapa Paulo anasema yale niyachukiayo ndiyo nayapenda, yale niyapendayo siyapendi. Mwambie mwenye uweza, ninaomba nijaze, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda maovu, nipe nguvu ya kushinda mabaya, nipe ya kushinda maovu. Endelea kuomba ujazo wa Bwana. Mwambie mwenye uweza, ninaomba, ninaomba nijaze, nijaze. Acha Bwana ujaze moyo wako, acha Bwana ujaze, ujaze, ujaze. Omba ujazo, kipawa kipya, divai mpya ndani ya kiriba kipya. Mwambie mwenye uweza, nijaze moyo wangu, nijaze kweli yako, nijaze mamlaka yako, nijaze nguvu zako. Jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Mahali uliposimama juu, inua mikono yako juu kabisa, inua mikono juu, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninawakuruta waovu wote walionifunga, waovu wote walionishikilia. Sema ninawakuruta kwa jina lako Yesu. Alianza kuomba wakuruta waovu wote waliokaa mbele ya barabara lako, waliofunga njia zako. Omba wakung'ute sasa, omba kung'uta, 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 kung'uta.
Amen. Piga Yesu makofi makubwa. Sema amina kubwa mpaka kuzimu isikie. Sema amen mpaka wachawi wasikie. Mwambie jirani yako, wakati wa maombi ni wakati wa kuomba. Mwambie tu, na ukiona hataki kukwambia mgeukie wa pili yake, mwambie jirani, huu ni wakati wa maombi. Sema amina kubwa kabisa. Tunaposema kuomba, kuwakung'uta waovu, wako waovu ambao wanafuatilia hatima za watu, wako waovu ambao wanafuatilia maisha ya watu. Sema amina. Kuna maroho mengine yalikuvaa pale ambapo Ulipita tu kwenye njia fulani, ulipopita yakatokea kukupenda tu muonekano wako, vile ulivyovaa yakakuvaa. Sema amina. Ukakuta maroho ya matatizo yakakuvaa pale. Kuna mwingine alivaliwa na maroho ya matatizo au mapepo, ni pale ambapo alipita njia fulani, akapita kwenye ile njia, kumbe kuna mapepo yanakaa kwenye miti, yanakaa pembezoni mwa barabara. Yaliposikia harufu yake aliyonayo, harufu ya mafuta aliyopaka, harufu ya marashi aliyotumia, yale maroho yakapata nafasi ya kumvaa ndani ya mwili wake. Sema amina. Sasa tunapoongelea habari ya kuvua, tunaongelea habari ya kuvua kila roho ambayo ulivishwa katika maisha yako. Haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Pigie Bwana makofi makubwa. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya kuvua, tunaongelea habari ya kuvua maovu yao, kuvua laana zao, kuvua magonjwa yao, kuvua shida zao, kuvua yale mabaya yote uliyokabidhiwa. Sema amina. Nakwambia kitu cha kweli. Kuna watu wengine hapa ni pale ambapo nakuta alipewa, aliota ndoto tu, anapewa fimbo na babu wa familia, yaani babu wa ukoo, kakuta anakupa fimbo, au kakuta kwenye ukoo unapewa mavazi kwamba mwanangu chukua mavazi, mjukuu wangu chukua ya mavazi. Wapo nakuta ulivaa vazi pengine jekundu au ulivaa vazi jeusi, ulivaa mavazi ya kijivu. Sasa kila tunapoongelea habari ya kuvua, maanake unavua kila roho ambayo ulikabidhiwa. Sema amina. Na kuna mwingine unakuta aliota ndoto anavaa viatu au kanda mbili ambazo zimechanika au ambazo zimechakaa, na haelewi shida ni nini. Kumbe shida ni yale maroho ambayo alivalishwa. Sema amina. Hayo magonjwa ulionayo, tunapokuambia vua, yanavuka kweli, sio utani. Haleluya. Mahali ulipoinua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, kwa uweza wako na kwa nguvu zako ninavua kila maroho mabaya niliyovalishwa, ninavua kila maroho ya magonjwa niliyovalishwa, yakaondoke ndani yangu, yakaniachie ndani yangu, yakatoweke ndani yangu. Tusimame kanisa zima, tusimame juu na Mungu atubariki. Unapoomba maombi haya unaruhusiwa tembea tu kila pande, tembea kila eneo. Ukumbi tulionao ni mkubwa. Sema amina. Unajua unaweza ukakaa kwenye kiti ukaona umekaa, kumbe mapepo yakawa na kunyemelea pale. Sema amina kubwa kabisa. Zunguka, piga tu. Unapoomba maombi ya kutembea, maana yake ulimwengu wa roho ndio unasafiri sasa. Sema amina. Wewe kimwili tunakuona huko hapa, ila rohoni ndio unaenda mpaka Tanga ulikozaliwa, unaenda mpaka Iringa ulikozaliwa, unaenda mpaka Katavi, Kigoma ulikozaliwa. Ulimwengu wa roho manake unatembea. Sema amina. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema imani isiyokuwa na matendo imefanyeje? Imekufa. Imani yenye matendo, manake tunaposema tunavua, manake unaomba kwa kuvua, kwa kumaanisha. Sema amina. Na ifahamike kwamba hakuna mtu mgeni katika nyumba ya Bwana. Sisi wote hapa ni wenyeji. Sema amina. Ni mgeni tu pengine kwa mazingira, ila kiroho Yesu alishajua utafika hapa na atakuhudumia na atakufungua. Sema amen mpaka wachawi wasikie. Inua mikono yako juu kabisa, sema e Bwana Yesu, ninavua kila roho za kifamilia, ninavua kila roho za magonjwa, ninavua kila roho za utumwa, ninavua kila roho za umaskini ndani ya maisha yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu.
Sema ninazivua kwa jina la Yesu. Ayanza kuomba, piga hatua, tembea hapa na pale, omba, tembea, piga hatua, vua sasa. Omba vua kila roho iliyokabidhiwa, omba vua kila roho iliyovishwa, omba vua kila roho iliyopewa, omba vua roho zote za magonjwa, omba vua roho zote za laana, omba vua roho zote za umaskini, omba vua roho zote za utumwa, omba vua roho zote za madeni, omba vua kila roho iliyokuvaa ndani yako, ile roho ya mauti iliyokuvaa, omba ivue sasa, omba vua ikuachilie, omba vua ikuondokee, omba vua ipigwe na kukuachia, omba vua roho za magonjwa, omba vua roho za laana, omba vua roho za utumwa. Ninavua, ninavua, ninavua yale maroho mabaya niliyopewa, yale maroho mabaya niliyokabidhiwa, omba yatoshe, endelea kutamka.
Bwana, ninavua yale mapepo, yale mapepo ya chuma ulete, yale mapepo ya mareta, yale mapepo, yale majini, yale mashetani. Omba vua maroho mabaya yote yakatae ndani ya mwili wake, yatoeshe ndani ya mwili wako. Omba vua hiyo kansa, omba vua hiyo presha, omba vua hiyo sukari, omba vua hiyo kasende, malaria inavulika sasa, inatolewa leo kwa jina la Yesu. Omba vua roho ya utasa, omba vua roho ya kuharibu mimba, omba vua ile roho ya kukataliwa, inavuliwa na kutolewa. Yale maroho mabaya uliyopewa, unaanza mambo yanaishia njiani, unaanza mambo unamaliza vibaya. Omba vua sasa ulimwengu wa roho, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu, ninavua yale maroho mabaya, ninavua yale maroho ya kuzimu, ninavua yale maroho ya kichawi, ninavua yale maroho ya kiganga. Acha yavuliwe leo, acha yaharibiwe leo, acha yapasuliwe leo, acha yatolewe leo, acha yaangamizwe leo. Omba mwambie Bwana, ninawasha moto sasa. Haya, washa moto ulimwengu wa roho. Mwambie mwenye uweza, ninawasha moto. Yeyote anayenizuia kuendea mwaka mpya, yeyote anayenizuia kuendea 2026, omba washa moto sasa ulimwengu wa roho, usambaze moto wa Bwana. Mwambie ninateketeza yale maroho mabaya waliojipanga kunizuia, walioweka zuio ulimwengu wa roho, waliojipanga kunikwamisha, waliojipanga kunichelewesha, waliojipanga kunizuia. Omba vunja, vunja, vunja. Aliyejenga kuta rohoni, aliyejenga kuta ushinde kuvuka mwaka, aliyejenga kuta ushinde kuendelea, aliyejenga kuta ushinde kuvuka. Omba vunja kuta zao, omba pasua kuta zao kwa jina lako Yesu. Aliyeweka ukuta magonjwa, nivuke mwaka nikiwa na magonjwa, uvuke mwaka ukiwa kitandani. Omba pasua sasa, omba pasua sasa. Aliyepanga uvuke mwaka ndoa yako ikiwa imeharibika, aliyepanga uvuke mwaka ndoa yako ikiwa haipo, omba vunja sasa kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja vile viunzi nilivyowekewa, ile mipaka niliyowekewa, omba vunja, vunja. Ninaipasua ile roho ya mauti, ninaipasua ile roho ya magonjwa, ninaipasua ile roho ya uharibifu, ninaipasua ile roho ya madeni, roho ya kukataliwa, ile roho ya kumaliza vibaya. Vunja, vunja, vunja. Aliyepanga umalize wote umepatwa na msiba, omba pasua wewe, haribu wewe roho zao, haribu wewe laana zao, haribu wewe nguvu zao, haribu sasa, haribu sasa. Hapana kazana kuomba. Ninaona kuna ghadhabu inashuka, kuna watu walizuiwa washinde kuvuka mwaka, kuna watu waliowekewa zuio. Omba vunja, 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 omba vunja, pasua. Aliyepanga ushinde kuvuka mwaka, aliyepanga maliza vibaya, ninapasua sasa, ninavunja sasa, ninaharibu sasa, nateketeza sasa. Omba choma, choma, choma. Haya, choma kila uchawi, haya choma kila uganga, haya choma kila ushirikina, haya choma, washa, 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 haya washa moto rao, washa moto rao. Hiyo mizimu ya ukoo acha nyamaze kimya, ile mizimu ya kifamilia acha nyamaze kimya, zile roho za mababu zilizooneliwa mwisho wa mwaka huu, zinazodai damu, zinazodai kafara, acha zinyamaze kimya. Washa, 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 washa moto, washa moto, washa moto, omba washa, washa zile roho za wafu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, roho za marehemu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, acha ziangamie, acha ziangamie, acha ziteketee, acha ziangamie. Omba washa moto, omba washa moto wewe, omba washa moto ulimwengu wa roho, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiukoo zinazodai kafara, zinazodai damu, zinazodai matambiko, zinazodai ibada za mila, zinazodai kafara, zinazodai damu, damu, damu. Omba vunja sasa, vunja, Omba, vunja, vunja, napasua ile mauti, ile mauti inayotembea ndani ya familia, mauti inayotembea ndani ya ukoo, inayotembea kwa watoto wako, inayotembea kwa mume wako, inayotembea kwenye ndoa yako. Ama vunja sasa, ama vunja sasa, ama vunja sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha ziharibiwe, acha zibomolewe, acha zipondwe, acha ziangamie, acha ziangamie. Omba, ponda, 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 omba, ponda, ponda. Hapana, bado sijakuelewa. Laiti ungekuwa na hasira kama mimi, usingeomba namna hiyo. Ongeza hasira, ponda, ponda. Bwana anasema wivu wangu utanila. Naona wivu wa Bwana unawara maadui zako, unawaangamiza maadui zako. Wanapondwa, wanapondwa waliokamata elimu za watoto wao, waliokamata elimu za watoto wako. Omba, ponda, angamiza. Omba, ponda, lipua. Omba, ponda, angamiza. Angamiza roho zao, angamiza mamlaka zao, angamiza falme zao, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu. Ninaponda rana zao, ninaponda nguvu zao, ninaponda uwezo wao. Inua mikono yako juu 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 juu. Haya, pangua sasa, omba, pangua ulimwengu wa roho. Mwambie mwenye uwezo, ninaipangua ile mishale anayonitumia, ile mishale wanaotuma juu ya maisha yako. Omba, ponda, ipangue, ipangue ulimwengu wa roho. Omba, pangua maneno yao, yale maneno mabaya waliotamka kwamba utaolewa, waliotamka kwamba utajenga, waliotamka kwamba utazaa, waliotamka kwamba hautapata mafanikio. Omba, pangua sasa kwa jina la Yesu. Ninapangua kila maneno mabaya, wale manabii wa kichawi waliokutabiria mabaya, waliopunga pepo waliokutabiria mabaya, waliosema tutaona ya kwamba utafanikiwa, tutaona kama utaendelea. Omba, futa, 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 omba, futa wewe waliosema utafanikiwa kabisa, lile neno kabisa ninalipangua, lile neno kabisa ninaliharibua, ninaliponda vipande vipande. Omba, ponda, ponda, ponda. Haya, ponda wewe, ponda wewe, omba, ponda wewe, omba, ponda, pasua. Haya, pasua miungu ya kifamilia, omba, pasua miungu ya kifamilia. Mwambie Bwana, ninazivunja zile madhabahu za kifamilia. Omba, vunja, bomoa madhabahu za kifamilia, bomoa, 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 bomoa. Endelea kupaza sauti yako, mwambie Mwenyezi, endelea kutamka, mwambie Bwana, ninavua yale mapepo, yale mapepo ya chuma ulete, yale mapepo ya mareta, yale mapepo, yale majini, yale mashetani. Omba, vua maroho mabaya yote yakatae ndani ya mwili wako, yatoeshe ndani ya mwili wako. Omba, vua hiyo kansa, omba, vua hiyo presha, omba, vua hiyo sukari, omba, vua hiyo kaswende, malaria inavurika sasa, inatolewa leo kwa jina la Yesu. Omba, vua roho ya utasa, omba, vua roho ya kuharibu mimba, omba, vua ile roho ya kukataliwa, inavuliwa na kutolewa. Yale maroho mabaya uliyopewa, unaanza mambo yanaishia njiani, unaanza mambo unamaliza vibaya. Omba, vua sasa ulimwengu wa roho, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu. Ninavua yale maroho mabaya, ninavua yale maroho ya kuzimu, ninavua yale maroho ya kichawi, ninavua yale maroho ya kiganga. Acha yavuliwe leo, acha yaharibiwe leo, acha yapasuliwe leo, acha yatolewe leo, acha yaangamizwe leo. Omba, mwambie Bwana, ninawasha moto sasa. Haya, washa moto ulimwengu wa roho. Mwambie mwenye uwezo, ninawasha moto. Yeyote anayenizuia kuendea mwaka mpya, yeyote anayenizuia kuendea 2026, omba, washa moto sasa ulimwengu wa roho, usambaze moto wa Bwana. Mwambie ninateketeza yale maroho mabaya waliojipanga kunizuia, walioweka zuio ulimwengu wa roho, waliojipanga kunikwamisha, waliojipanga kunichelewesha, waliojipanga kunizuia. Omba, vunja, vunja, vunja. Aliyejenga kuta rohoni, aliyejenga kuta ushinde kuvuka mwaka, aliyejenga kuta ushinde kuendelea.
Aliyejenga kuta ushinde kuvuka, omba vunja kuta zao, omba pasua kuta zao kwa jina lako Yesu. Aliyeweka ukuta magonjwa, nivuke mwaka nikiwa na magonjwa, uvuke mwaka ukiwa kitandani, omba pasua sasa, omba pasua sasa. Aliyepanga uvuke mwaka ndoa yako ikiwa imeharibika, aliyepanga uvuke mwaka ndoa yako ikiwa haipo, omba vunja sasa kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja vile viunzi nilivyowekewa, ile mipaka niliyowekewa, omba vunja, vunja. Ninaipasua ile roho ya mauti, ninaipasua ile roho ya magonjwa, ninaipasua ile roho ya uharibifu, ninaipasua ile roho ya madeni, roho ya kukataliwa, ile roho ya kumaliza vibaya. Vunja, vunja, vunja. Aliyepanga umalize wote umepatwa na msiba, omba pasua wewe, haribu wewe roho zao, haribu wewe laana zao, haribu wewe nguvu zao, haribu sasa, haribu sasa. Hapana kazana kuomba. Ninaona kuna ghadhabu inashuka, kuna watu walizuiwa washinde kuvuka mwaka, kuna watu waliowekewa zuio. Omba vunja, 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 omba vunja, pasua. Aliyepanga ushinde kuvuka mwaka, aliyepanga umalize vibaya, ninapasua sasa, ninavunja sasa, ninaharibu sasa, nateketeza sasa. Omba choma, choma, choma. Haya choma kila uchawi, haya choma kila uganga, haya choma kila ushirikina, haya choma, washa, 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 haya washa moto rao, washa moto rao. Hiyo mizimu ya ukoo acha nyamaze kimya, ile mizimu ya kifamilia acha nyamaze kimya, zile roho za mababu zilizoinuliwa mwisho wa mwaka huu, zinazodai damu, zinazodai kafara, acha zinyamaze kimya. Washa, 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 washa moto, washa moto, washa moto, omba washa, washa zile roho za wafu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, roho za marehemu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, acha ziangamie, acha ziangamie, acha ziteketea, acha ziangamie. Omba washa moto, omba washa moto wewe, omba washa moto. Ulimwengu wa roho, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiukoo zinazodai kafara, zinazodai damu, zinazodai matambiko, zinazodai ibada za mila, zinazodai kafara, zinazodai damu, damu, damu. Omba vunja sasa, vunja, omba vunja, vunja, napasua ile mauti, ile mauti inayotembea ndani ya familia, mauti inayotembea ndani ya ukoo, inayotembea kwa watoto wako, inayotembea kwa mume wako, inayotembea kwenye ndoa yako. Ama vunja sasa, ama vunja sasa, ama vunja sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha ziharibiwe, acha zibomolewe, acha zipondwe, acha ziangamie, acha ziangamie. Omba ponda, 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 omba ponda, ponda. Hapana, bado sijakuelewa. Laiti ungekuwa na hasira kama mimi, usingeomba namna hiyo. Ongeza hasira, ponda, ponda. Bwana anasema wivu wangu utanila. Naona wivu wa Bwana unawara maadui zako, unawaangamiza maadui zako. Wanapondwa, wanapondwa. Waliokamata elimu za watoto wao, waliokamata elimu za watoto wako, omba ponda, angamiza, omba ponda, lipua, omba ponda, angamiza, angamiza roho zao, angamiza mamlaka zao, angamiza falme zao, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu. Ninaponda laana zao, ninaponda nguvu zao, ninaponda uwezo wao. Inua mikono yako juu, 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 juu. Haya, pangua sasa, omba pangua ulimwengu wa roho. Naomba mwenye uwezo, ninaipangua ile mishale anayonitumia, ile mishale wanaotuma juu ya maisha yako, omba ponda, ipangue, ipangue ulimwengu wa roho. Omba pangua maneno yao, yale maneno mabaya waliotamka kwamba utaolewa, waliotamka kwamba utajenga, waliotamka kwamba utazaa, waliotamka kwamba hautapata mafanikio. Omba pangua sasa kwa jina la Yesu. Ninapangua kila maneno mabaya, wale manabii wa kichawi waliokutabiria mabaya, waliotunga pepo, waliokutabiria mabaya, waliosema tutaona ya kwamba utafanikiwa.
Utaona kama utaendelea. Omba, futa, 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 omba, futa wewe waliosema utafanikiwa kabisa, lile neno kabisa ninalipangua, lile neno kabisa ninaliharibua, ninaliponda vipande vipande. Omba, ponda, ponda, ponda. Haya, ponda wewe, ponda wewe, omba, ponda wewe, omba, ponda, pasua. Haya, pasua miungu ya kifamilia, omba, pasua miungu ya kifamilia. Mwambie Bwana, ninazivunja zile madhabahu za kifamilia. Omba, vunja, bomoa madhabahu za kifamilia, bomoa, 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 bomoa. Endelea kupaza sauti yako, mwambie mwenye uweza, ninazibomoa zile madhabahu za kifamilia, zile madhabahu za kiukoo, zile madhabahu za upande wa baba, za upande wa mama, naziponda kwa jina la Yesu. Miungu yao nainyamazisha, miungu ya kiukoo nainyamazisha, miungu ya kifamilia nainyamazisha kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa moto wako Yesu. Ninaponda, ninaponda, ninaponda yale maroho mabaya, ninaponda yale maroho ya kifamilia, ninaponda yale maroho ya kiukoo, ninaponda yale maroho ya giza, yale maroho ya kipepo, yale maroho ya majini, yanapondwa, yanapondwa, yanapondwa sasa kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Hakuna anayeondoka, hakuna anayekufa, hakuna anayechukuliwa. Wakataa, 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 wakataa kwa jina la Yesu. Omba kataa wewe, omba kataa hiyo mauti, omba kataa hivyo vifo, omba kataa hiyo magonjwa, omba kataa hiyo tufani, omba kataa, omba kataa, kataa, kataa kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Haya kataa sasa, haya kataa ulimwengu wa roho, yale mabaya yao, yale maneno yao, ule uchawi wao, ule uganga wao, ushirikina wao, unakataliwa leo, unaharibiwa leo, unateketezwa leo, unaangamizwa leo, unalaaniwa leo, unapondwa leo. Haya washa, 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 haya washa moto lao, washa moto lao. Hiyo mizimu ya ukoo, acha nyamaza kimya. Ile mizimu ya kifamilia, acha nyamaza kimya. Zile roho za mababu zilizoinuliwa mwisho wa mwaka huu, zinazodai damu, zinazodai kafara, acha zinyamaze kimya. Washa, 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 washa moto, washa moto, washa moto, omba, washa, washa zile roho za wafu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, roho za marehemu ambazo zimeinuliwa mwisho wa mwaka huu, acha ziangamie, acha ziangamie, acha ziteketee, acha ziangamie. Omba, washa moto, omba, washa moto wewe, omba, washa moto ulimwengu wa roho, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiukoo zinazodai kafara, zinazodai damu, zinazodai matambiko, zinazodai ibada za mila, zinazodai kafara, zinazodai damu, damu, damu. Omba, vunja sasa, vunja, omba, vunja, vunja. Napasua ile mauti, ile mauti inayotembea ndani ya familia, mauti inayotembea ndani ya ukoo, inayotembea kwa watoto wako, inayotembea kwa mume wako, inayotembea kwenye ndoa yako. Ama vunja sasa, ama vunja sasa, ama vunja sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha ziharibiwe, acha zibomolewe, acha zipondwe, acha ziangamie, acha ziangamie. Omba, ponda, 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 omba, ponda, ponda. Hapana, bado sijakuelewa. Laiti ungekuwa na hasira kama mimi, usingeomba namna hiyo. Ongeza hasira, ponda, ponda. Bwana anasema wivu wangu utanila. Naona wivu wa Bwana unawara maadui zako, unawaangamiza maadui zako, wanapondwa, wanapondwa.